Idara ya Afya Uzazi ya Mama na Mtoto chini ya Wizara ya Afya inaendelea kuwafikia Watanzania wengi katika maeneo tofauti katika huduma bora za afya ya uzazi kwa mama na mtoto. Na huduma hizi zimeweza kufanikiwa zaidi katika maeneo tofauti, kuanzia afya ya mama lakini pia mtoto, hali kadhalika afya ya uzazi kwa vijana, lakini pia masuala ya ukatili wa kijinsia yanaweza kuingia hapo. Tunapoizungumzia afya ya uzazi kwa mama na mtoto, tunaitazama afya njema mara tu ya mama kupata ujauzito, afya yake mwenyewe akiwa mjamzito, lakini pia mtoto anapokuwa tumboni. Unaweza kumlinda vipi mtoto anapokuwa tumboni dhidi ya maradhi tofauti tofauti ikiwemo maradhi ya moyo? Leo hii tutakwenda kuzungumza na daktari bingwa kutokea taasisi ya Jakaya Kikwete, yeye akituambia ni kwa jinsi gani unaweza kumsababishia mwanao maradhi ya moyo, lakini pia akielezea mfumo wa umeme kwa mtoto anapokuwa tumboni kuna mahusiano gani na mama anapokuwa mjamzito mpaka mtoto anapokuja kujifungua. Pengine huenda mama anaweza kumsababishia maradhi ya moyo mtoto huyo. Lakini pia umeshawahi kujiuliza kifafa cha mimba ni nini? Karibu tukasikie ufafanuzi huu kutoka kwa daktari bingwa kutokea JKCI. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya.
Labda tuanze kwenye mimba yenyewe kwa mama mwenyewe. Mimba yenyewe inasababisha magonjwa ya moyo. Tunaita, anaweza kusababisha pressure, inaitwa pregnancy induced hypertension. Pressure yenyewe inasababisha shinikizo la damu. Hapo hakuna doubt. Tafiti zote zimeonyesha na wagonjwa tunao kila siku mpaka anapata kifafa cha mimba kutokana na pressure. Akipata kifafa cha mimba, mimba pia yenyewe inaharibika. Au either adhaliwe kabla ya wakati premature, au mimba iharibike moja kwa moja. Akishajifungua inaweza ikapona, lakini asilimia 90 wanapona, takriban asilimia 10 wanaenda na pressure moja kwa moja. Anatibiwa na daktari wa moyo kila siku kwa sababu ya pressure aliyoanza nayo akiwa na mimba, labda akiwa na miaka 25, 26. Hiyo moja wapo. Lakini pia mimba inasababisha moyo kupanuka, kutanuka, inaitwa peripartum cardiomyopathy. Moyo unatanuka kwa sababu ya mimba. Okay, sasa kama jamii nafikiri nikieleza zaidi na tusielewane vizuri, inakuwa kwa sababu ya hormones, hormonal change ambayo inasababisha huo moyo kutanuka, na sasa kuna matibabu ambayo pia unampa hormones nyingine ili kuzuia kama tiba akija mapema zaidi. Lakini mtoto akiwa tumboni anaweza kajaliwa akazaliwa na shida za moyo. Ziko nyingi. Anaweza kazaliwa na matundu kwenye moyo, anaweza kazaliwa valve zimebana sana, tunaita stenosis. Anaweza kazaliwa na ile conduction system haifanyi kazi vizuri, tunaita channelopathies. Anaweza akawa na kitu kinaitwa Brugada syndrome, long QT syndrome, anaweza akawa na short QT syndrome. Kwa hiyo sasa hii ni kwenye umeme wa moyo. Kwa hiyo umeme wa moyo unaweza kaathirika, valve zinaweza kaathirika, na pia matundu matundu kwenye moyo yanaweza kawepo. Kwa hiyo kama unavyosikia tunafanya operation za moyo pale Jakaya, huko madaktari bingwa upasuaji kwa ajili ya matundu ya moyo wanazaliwa nayo akiwa tumboni. Lakini sasa uchunguzi wake mengine anatakiwa afike hospitalini mapema. Akipata zile dalili zake anaweza akapata kufika hospitalini mapema, kwa sababu kuna operation nyingine ambazo zinafanikiwa vizuri mtoto akiwa chini ya miaka 3. Ukishazidi hapo inaanza kuleta mgogoro namna kufanikisha operation zake. Wengine wanazo hiyo shida mpaka anakuwa na watoto wawili watatu, baadaye akiwa na mimba. Hasa wanawake tunaoona sana ambao kwa mfano akiwa na transposition of great arteries kwa kitaalamu tunaita, tunakuta nao akiwa amebeba mimba amepata na mtoto, alafu ndo dalili zinaanza kujitokeza. Kwa hiyo mengine dalili zinaonekana akiwa mdogo kabisa, mengine dalili zionekane mpaka akiwa mkubwa, kwa sababu hatuna tabia ya kupima watoto wachanga moyo wao unafanyaje kazi kwa nchi za Kiafrika.
Mimi naitwa Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube unaandika elimu ya afya kwa umma online TV.